Si rafiki. Lakini jioni ya leo nitagusa baadhi ya mambo. Sema amina. Nitagusa mambo machache ambayo yataenda kuwa faida yako juu ya maisha yako. Kitu cha kwanza nataka nizungumze mwanamke na uchumi, alafu baadaye nitazungumza mwanamke na mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wangu nitautumia vizuri sana. Andiko letu la msingi kwenye kipengele cha mwanamke na uchumi linatoka Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Hapa hata ningewauliza tu wote mnajua hivi tuna haja hata ya kusoma? Kwa kweli mwanamke ambaye alijui hilo andiko mimi naweza nikamshangaa sana. Si ndio? Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, si ndio? Wote tunasoma yale maandiko. Sasa kuna vitu vichache ambavyo nataka nizungumze na wewe. Wanawake wengi wamekuwa wanatia huruma katika kizazi hiki tulichonacho kwa sababu hawana pesa. Na wewe mwanamke, ni ngumu sana mume wako kukuheshimu kama nilivyozungumza juzi. Ikiwa kila kitu wewe ni wa kuomba, kila kitu wewe unasubiri mume wako akufanyie, ni ngumu sana. Sikiliza nikwambie, karne hii ya 21 hatutumii tena kile cheo kinaitwa mama wa nyumbani. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hicho cheo kilikufa na karne zilizopita. Unajua zamani mama alikuwa anasikia raha ukimuuliza hata kama anataka kujaza kwenye document yoyote, kazi yako pale iko tu mama wa nyumbani, na ana raha hivi. Hata ukimuuliza wewe unafanya kazi gani, mama wa nyumbani. Hivi unajua kazi za mama wa nyumbani? Wangapi wanajua kazi za mama wa nyumbani? Yaani yule akiamka yeye ni kufua, ni kudeki, ni yale nilikuwa nazungumza juzi, si ndio? Yeye ndio mama wa nini? Wa nyumbani. Hivi kweli karne hii tutatumia hiyo kitu kwamba mimi ni mama wa nyumbani, ninataka kupaka kucha rangi, baba naomba, nataka kacheni, kila kitu naomba. Sasa matokeo yake mwanaume akishakuona wewe ni mzigo tu fulani, unajua kitu gani kitatokea? Ukimpigia simu mchana hawezi kupokea. Maana anajua utaanza kumwambia chumvi imeisha, nimekopa kwa mangi. Wamama wengi hapa waume zenu mchana wapokeagi simu zenu. Alafu nao unawaambia wapendwa, mimi wapendwa mume wangu yuko busy, hapokeagi hata simu mchana. Nani kakudanganya yuko busy? Mbona simu za rafiki zake anapokea? Kashakuona wewe ni mzigo, ndio maana hapokeagi simu yako. Lakini akijua kwamba na wewe ni mwanamke mpambanaji kama yule mwanamke wa Mithali, sio lazima wewe umpigie, atakupigia kwa sababu anajua una mchango kwenye maisha yake. Sema amina. Mwambie mwanamke uwe sababu ya maendeleo kwenye familia. Yaani kuwe na mchango wako wa maendeleo kwenye familia yako. Wanawake mnanisikia? Mbona mnanuna? Hamtaki kuwa na pesa? Nimewaambia mwakani.